Tu guest choir mtakuja kwa wimbo.
Kwa moyo wangu nitakusifu, sauti yangu ikuinue iseme. Kwa yote umenitendea, mimi siwezi kueleza, umenitoa mbali. Hakuna kama wewe, e Bwana, haulinganishwi kamwe. Nikufananishe na nani, e Bwana, haulinganishwi kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu. Kwa moyo wangu nitakusifu, sauti yangu ikuinue iseme. Kwa yote umenitendea, mimi siwezi kueleza, umenitoa mbali. Hakuna kama wewe, e Bwana, haulinganishwi kamwe. Nikufananishe na nani, e Bwana, haulinganishwi kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu.
Asante Bwana, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Sio kwa nguvu zangu mimi ninaishi, ni kwa neema yako ewe Bwana. Nasema asante Bwana kwa yote umenitendea. Kama si wewe Bwana wangu, hakika singekuwepo, singetambulika kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu. Asante Bwana, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Sio kwa nguvu zangu mimi ninaishi, ni kwa neema yako ewe Bwana. Nasema asante Bwana kwa yote umenitendea. Kama si wewe Bwana wangu, hakika singekuwepo, singetambulika kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu.
Umenikingia mabaya, umetegua mitego katika njia yangu. Adui zangu walipokuja kinyume nami, uliwatawanya.
Tazama Bwana, umeniandalia meza machoni pa watesi wangu.
Mapito yangu waongoza, umenitendea mambo makuu Bwana, nami sina cha kukulipa. Asante.
Pokea shukurani zangu.
Umenikingia mabaya, umetegua mitego katika njia yangu. Adui zangu walipokuja kinyume nami, uliwatawanya.
Tazama Bwana, umeniandalia meza machoni pa watesi wangu.
Mapito yangu waongoza, umenitendea mambo makuu Bwana, nami sina cha kukulipa. Asante.
Pokea shukurani zangu. Asante Bwana, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Sio kwa nguvu zangu mimi ninaishi, ni kwa neema yako ewe Bwana. Nasema asante Bwana kwa yote umenitendea. Kama si wewe Bwana wangu, hakika singekuwepo, singetambulika kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu. Asante Bwana, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Sio kwa nguvu zangu mimi ninaishi, ni kwa neema yako ewe Bwana. Nasema asante Bwana kwa yote umenitendea. Kama si wewe Bwana wangu, hakika singekuwepo, singetambulika kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu. Asante Bwana, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Sio kwa nguvu zangu mimi ninaishi, ni kwa neema yako ewe Bwana. Nasema asante Bwana kwa yote umenitendea. Kama si wewe Bwana wangu, hakika singekuwepo, singetambulika kamwe. Nasema Bwana, pokea shukurani zangu. Asante Bwana, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Sio kwa nguvu zangu mimi ninaishi, ni kwa neema yako ewe Bwana. Nasema asante Bwana kwa yote umenitendea. Kama si wewe Bwana wangu, hakika singekuwepo, singetambulika kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu. Asante Bwana, kama si wewe mimi ningekuwa wapi? Sio kwa nguvu zangu mimi ninaishi, ni kwa neema yako ewe Bwana. Nasema asante Bwana kwa yote umenitendea. Kama si wewe Bwana wangu, hakika singekuwepo, singetambulika kamwe. Nasema asante Bwana, pokea shukurani zangu.
Amen.
Yaani mara ya kwanza, kitu cha kwanza katika maisha ya mtoto wako, kitu cha kwanza katika maisha ya mtoto wako, kwanza huyu mtoto mruhusu amjue Yesu, na kisha mjue Yesu huyu mtoto wako. Asante. Anasema kwamba, inasemaje? Kwamba baada ya mtoto wako kumjua Yesu, baada ya mtoto wako kumjua Yesu, na hatimaye sasa akikutii, atakutii kikweli kweli, maana atakuwa na hekima ambayo ni hekima isiyo ya kibinadamu, ni hekima ambayo yawezekana hata wewe mzazi uliyemzaa hauna uwezo wa kumfundisha, maana ni hekima ambayo ameipata kutoka kwa Mungu. Maana Biblia inasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Yaani unaposoma kile kitabu cha Mithali 9 fungu lake la 10, anasema kwamba kumcha Bwana ndiye mwanzo wa hekima. Na pia unapokuwa mtoto wako anamcha Bwana na anamwabudu Mungu wa mbinguni, ina maana hapo tayari amekuwa ni mwanzo wa hekima, na atakuwa na hekima hata ya kukutii wewe mzazi, maana kwanza amemtangulisha Bwana kama mwokozi wa maisha yake, na Bwana ambaye anampa hekima ya pekee kwa ajili ya kujua kwamba huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni kaka yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni nyanya yangu, huyu ni nani, ni mtu wa ukoo, huyu ni baba mdogo. Maana amepata hekima ambayo ni hekima ya kutoka kwa Mungu. Lakini ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa tukiwakosesha watoto wetu, wakati mwingine anatamani kuja kwa Yesu, anatamani aje kanisani kwa ajili ya kujifunza. Wazazi mnawakataza watoto. Sasa watoto wakiamua Mungu akawaacha kutoka mikononi mwake, wakawa chokoraa, mawazazi tunaanza kulia, oh, watoto wamenishinda, watoto wangu sijui nifanyeje, wamekuwa chokoraa, hawanisikilizi, hawanitii. Sasa watakutiije mpendwa? Wanaweza wakakutii vipi na wewe hao watoto uliwakataza kumtii Mungu muumbaji, Mungu wa mbinguni, na ukawasababishia wasiende kanisani kumtafuta huyu Mungu, na wewe unasema hao watoto wakutii. Wewe ni nani wa kutii ndugu zangu? Wewe ni mwanadamu tu ambaye uliumbwa na Mungu wa mbinguni, ambaye huyu Mungu ndiye anaweza kuwa mlezi wa watoto wako na hatimaye akawasaidia na kuwapa hekima ya kukutii, na mwisho wakawa watoto wa faida sana katika familia yako. Lakini wewe itawezekanaje watoto wa kutii na umewakataza kumtii Mungu wa mbinguni? Hata wanapotamani kuja kwenye mkutano kama huu, hakika wapendwa, yani unawazuia watoto wako, na watoto sasa wanabaki kuwa wale ambao hawako mikononi mwa Mungu, wanakuwa ni watoto wasio na akili, watoto ambao hawaheshimu wazazi wao, maana uliwakataza kumheshimu Mungu wa mbinguni. Ndio maana Biblia inasema akina baba msiwachokoze watoto wenu. Na pia ndugu zangu wapendwa, watoto mnaambiwa kwamba yani unajua kumtii mzazi, anasema utapata heri na kuishi siku nyingi katika dunia. Yaani unapokuwa unamtii mzazi wako, jambo ambalo utapata mpendwa ni kwamba utapata Mungu atakubariki katika ujana wako na utaishi siku nyingi katika dunia. Ina maana mambo yako yatanyoka, masomo yako yatanyoka, utakuwa ni mtoto wa faida katika familia na hata pia katika taifa la Kenya kwa ujumla, maana wewe umekubali kufata agizo la Mungu na amri ya kwanza ya mibaraka mikubwa kwa ajili ya watoto wetu.
Kwamba ukimtii mzazi wako, hakika mpendwa, lazima wewe utakuwa ni wa pekee, na watu wengi watakuwa wanakuona, wanakuheshimu kwa sababu unatii mzazi wako, unatii wazazi wako wote wawili. Na wazazi kila wanapotembea, ina maana kila wanapoongea wanakubariki, na mibaraka hiyo inakupata hakika na inakufanya kuwa mtu wa maana duniani na hata kuandaliwa kuwa mtu wa maana katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo watoto wetu, ndugu zangu wapendwa, inabidi tuandae ili tumkabidhi Mungu atusaidie kuandaa watoto wetu. Sasa hivi ndugu zangu wapendwa, katika family nyingi watoto wameharibika, watoto wameharibika na mpaka wamechanganya wazazi wao akili. Yaani wazazi wengi wamekuwa na pressure na stress kwa sababu ya watoto, maana watoto hao wamekuwa si kama vile wazazi walivyotarajia. Wewe unamzaa mtoto kwamba anaweza kuwa msaada katika familia, yawezekana huenda akaleta mabadiliko na matumaini katika hiyo familia. Unakuta sasa ndiye anapoteza matumaini kabisa ya hiyo familia, na mwisho hata hakuna faida yoyote anayofanya katika hiyo familia. Sasa mzazi unabaki ukifikiria, ukisema Mungu, nilikutenda nini ukanipa watoto wa namna hii? Lakini kumbe yawezekana mzazi wewe ndiye huenda katika malezi yako haukuweza kuwakabidhi watoto wako kwa Mungu wa mbinguni, ili Mungu akusaidie kulea hao watoto na hatimaye uweze kuwa na hekima ya kutoka mbinguni, wajue namna ya kukutii na kukuheshimu, na mwisho wao watoto wa mibaraka mikubwa ambayo inaweza ikawa ni faida kubwa katika familia. Kwa kweli ndugu zangu, ni kweli kabisa wazazi wengi wanalia, wanalia watoto wao, kwa sababu unapofikiria ulipoteza mali nyingi kwa ajili ya kusomesha huyu mtoto binti, ni msichana, ulipoteza mali nyingi kwa ajili ya kumsomesha. Kijana wako ukapoteza mali nyingi, ukashindwa kununua hata nguo nzuri, ukashindwa kula hata chakula kizuri kwa sababu ya kumsomesha mtoto wako. Lakini wengine vidonda vya tumbo vinasumbua kwa sababu ya watoto ambao tuliwazaa ili kusudi wawe faida katika familia, na mwisho matokeo yake wanakuwa ni hasara kubwa sana katika familia, na tunashindwa kuelewa ni kwa nini. Lakini wapendwa, bila shaka kuna kitu tunakosea. Yawezekana kuna kitu ulikosea kwa ajili ya kumkabidhi Mungu watoto wako, ili kusudi awe mlezi wa watoto wako, akukuzie watoto kwa hekima na kimo, waweze kukupendeza na kuwapendeza wanadamu wengine, na mwisho waweze kuwa faida katika familia yako, na pia hata kule shuleni masomo yao yaweze kuwa ya maana na ya faida kubwa, kwa sababu Mungu wetu wa mbinguni ni Mungu mwema na Mungu ambaye anahitaji siku zote tuweze kuwa na watoto wazuri wanaopendeza. Lakini wapendwa, inafika mahali ambapo sasa wakati mwingine sasa wazazi tunaanza kurushiana tu maneno. Unajua ndugu zangu, ikitokea hivyo watoto wanaweza wakasababisha wazazi wote wawili mkakosana kwa ajili ya watoto wenu. Maana mimi naamini kwamba sasa inapofikia watoto wengine wamekuwa sasa ni waajabu nyumbani, unakuta sasa kila mzazi, wakati mwingine mzee akawa anasema kwamba hawa watoto yawezekana wamefanana na ukoo wa mama yake, na mama anasema hawa watoto wamefanana na ukoo wa baba yake. Sasa inakuwa inafika hapo katikati, inakuwa ni mgongano kati ya wazazi hao wawili na watoto. Sasa inashindwa waelewe kwamba je, watoto wamefanana na ukoo wa kina nani? Na ngoja niwaambie wapendwa, Biblia neno la Mungu inasema, na Biblia neno la Mungu inasema akina mama mna bahati mbaya sana, kwa sababu watoto wakiwa wapumbavu nyumbani, yaani watoto, mtoto wako wa kike au wa kiume akiwa mpumbavu na mjinga nyumbani, hakika kina mama mna tabu na shida kubwa, kwa sababu maandiko matakatifu neno la Mungu nasema maneno haya katika kitabu cha Mithali 10, Mithali 10 fungu lake la kwanza. Msomaji, twende kwa haraka, kuna kitu ambacho anasema
Mithali 10:11. Mithali,
10:1, anasemaje msomaji?
mwana mwenye hekima
Anasema Biblia inasema mwana mwenye hekima
humfurahisha babaye,
humfurahisha babaye,
bali mwana mpumbavu
bali mwana mpumbavu
ni mzigo wa mamaye.
ni mzigo wa mamaye. Tulia kidogo msomaji, ni kweli kabisa. Ina maana, ngoja muangalie wapendwa watu wa Mungu. Ina maana mtoto anapokuwa na hekima, akasoma vizuri, mwishowe akamaliza masomo yake, akaajiriwa kazi, hata kama baba hajahusika, yawezekana mama ulihusika pakubwa, lakini baba anapotembea barabarani anawaonyesha wazee wengine, unaona huyu ni mtoto wangu.
Ana gari, ni huyu mtoto wangu. Yani mzee anatembea akiwa yani anajisikia, yani anaona kweli hakika ni furaha, maana anasema huyu hata anapopita tu wakiwa amekaa pale kwenye fulanda, anapita na gari yake nzuri, anasema huyu, anawaambia na wanapouliza huyu ni mtoto wa nani? Huyu aliye na gari huyu ni wa nani? Yani mzee anatulia pale asikie wasemaje. Mwisho atakucha malizia anasema unajua huyu ni mtoto wangu. Wanasema kweli huyu ni wako? Ni kweli. Maana mzazi sasa anafurahi. Lakini maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema wapendwa, eti mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamae. Mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamae. Na ni kweli kabisa, vijana na watoto mtakubaliana nami, kwa sababu mimi naamini kabisa kama jinsi maandiko matakatifu yanavyosema kwamba ndugu zangu wapendwa, hakuna siku ambayo baba alijivunia mtoto mpumbavu. Hakuna siku. Lakini mtoto akiwa mpumbavu, kwa mfano mtoto, tuseme mtoto wa kike, baba mkampeleka shuleni, akaenda badala ya kusoma akaenda pale kudanganywa na hii wanaita sijui kinkuba, akadanganywa na mandazi ya shilingi 5, akadanganywa na kijana na mandazi ya shilingi 5, na mwisho yale mandazi yakaendelea kuyameza, na hatimaye sasa na kudanganyika, wakafanya upumbavu na yule kijana. Mwisho sasa tumbo likaanza kufura. Ina maana kuna kitu kimewekwa ndani, kama vile alivyokuwa anakula mandazi na sasa tumbo linafura. Sasa akija nyumbani unakuta mtoto ana mimba. Je, huyu kweli baba anaweza kumfurahia?
La hasha.
Tena wakati huo mama unaweza ukaangukia kipigo, na wakati huyu mtoto alipopata mimba hata mama haukuwa na haukujua, na hata aliyoiweka hiyo mimba haumjui, lakini unasikia baba la watu linasema wewe mama unajua huyu mtoto haya maneno kwa nini yatokee? Kwa nini amepata mimba? Hivi anakuuliza kwa nini amepata mimba maskini. Mlikuwa naye nyumbani mtoto akiwa shuleni, ametoka shuleni akiwa na kitambi ambacho si cha halali, kitambi ambacho hakijajulikana si cha ugali na chakula, bali ni kitambi ambacho amejitakia mwenyewe, na mwisho apate mtoto ambaye hana baba wala mama. Hana baba na mama, lakini baba hana. Sasa mzazi unakuta baba yeye sasa mama ya wakati mwingine anakuwa kwa misukosuko, yani inasababisha kwa sababu ya mtoto wa kike kupata mimba, inasababisha mzee wanakosana na mke wake, yani wanakosana kabisa. Na hata huyu mama jamani, ina maana hata anashindwa kuelewa ni kwa nini, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho amehusika. Lakini unakuta kabisa kina baba wengi wanaamua tu kuwadhalilisha wake zao, wanaamua kuwadhalilisha wake zao kabisa kwa ajili ya mtoto ambaye mtoto wa kike amepata mimba. Sasa anakuachia huo mzigo, anakuachia mtoto, anakuza hiyo mimba inafika. Sasa anapojifungua, yawezekana mama hauna uwezo, baba hawezi akashughulika, hawezi akatoa kasabuni, hawezi akatoa kanguo hata kama mtoto, hawezi akafanya lolote. Sasa mama unataabika, unahangaika, yawezekana uwezo hauna. Sasa unahangaikia mtoto wako, unahangaikia na mtoto wake. Sasa inakuwa ni tabu, unakuta kina mama hakika. Ndio maana Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Yaani, oh ndugu zangu, watoto wetu, kwa nini msingewahurumia wazazi? Kwa nini msingewahurumia wazazi hawa, sana sana kina mama, ili kusudi angalau waendelee kusukuma maisha? Kwa sababu mimi ninavyoona ni kwamba hakika itasababisha stress, itawaua hawa akina mama na wataisha kwa sababu ya watoto wao wale ambao wakati mwingine wanakuwa mizigo. Ngoja niwaambie ndugu zangu, eti unakuta hata baba mtoto wa kiume amekuwa mpumbavu, ni mlevi. Baba mwenyewe ni mlevi, lakini mtoto anapokuwa mlevi akawa ni mtoto ovyo, anamsukumia mama kwamba hili limefanana na wajomba zake sijui. Na hata unaweza ukakuta wajomba zake si walevi, lakini anamsukumia tu kwamba huo ni mzigo wa mama. Huyu mtoto akileta shida, Huenda akakamatwa, mama ndiye anahangaika. Akileta shida huenda akapigwa na litongo, mama anaumia, anajifunga mkanda kwa sababu ya mtoto wake. Maana kwa sababu huyu mtoto alikaa ndani ya tumbo la mama kwa muda wa miezi 9, na hata alipozaliwa yawezekana ipo siku ambayo aliugua, mama hakulala usingizi. Unajua, ngoja niwaambie wapendwa, watoto wanapokuwa wameugua nyumbani, wanaotaabika zaidi ni kina mama. Maana unakuta mzee yeye yawezekana ametoka katika mambo yake kwa ulevi, amelala na kukoroma, mtoto hapa amezidiwa, anataka kufa, mama analia usiku kucha, anataabika na mtoto, na hatimaye libaba limelala tu, halina habari. Hata asubuhi anapoamka hataweza akasema mtoto alikueje, alilalaje. Mama wa watu aliondoka usiku wa manane kabla hujaisha, anakimbia na mtoto atafuta namna ya kumsaidia. Baba yeye hata hawezi akafuatilia, na mwisho tayari anasema sasa eti sasa huo tena ni mzigo wa mama. Eti sisi tunajivunia tu wale ambao ni wafanyakazi wanatupa pesa, akikupa shilingi 1000 ukaenda pale kwa wazee, yani unasema nilizaa mtoto mzuri. Lakini wakati alipokuwa anataabika, wewe ulikuwa hauhusiki kabisa, anabaki ni mama anataabika na mtoto wake. Na ndio maana Biblia inasema hakika kina mama, Mungu wa mbinguni awabariki. Na naamini kwamba kwa sababu ya taabu mnayoipata kwa ajili ya watoto, lakini basi tuombe Mungu asaidie watoto wetu, ili kwamba hakika siku moja Yesu atakapokuja nanyi muufurahie wokovu na uzima wa milele, kwa sababu mnataabika mno sana na hao watoto.
Amina.
Kwa hivyo wapendwa watu wa Mungu, na pia ningependa tu vijana mwahurumie wazazi tafadhali. Unapoenda shuleni, nenda shuleni. Unapokuwa nyumbani, amini kwamba tulia wewe mtoto wa kike. Usihangaike, usiharakishe. Jamani, wanaume hawa hawaishi. Na unajua ajabu, mtu anaweza akakudanganya wewe ukiwa binti, matiti yako yakiwa yamesimama saa 6, akiyateremsha yakaangalia saa 7 hakuoni tena. Mwisho anakuacha sasa, unakuwa ni mzigo wa baba, mzigo wa mama. Mama wa watu anataabika kila siku, analia machozi. Anapopika pale akifikiria mtoto wake jinsi alivyotaabika na kuharibu mali nyingi kwa ajili ya mtoto wake asome. Lakini badala ya mtoto kusoma anaambulia mimba ambayo haina baba lakini na mama. Mama wa watu analia, mwisho anataabika, kesho na kesho kutu namkuta mama stress imemwamliza, pressure imemuua, unabaki kuwa yatima. Una mtoto ambaye hana baba na wewe umebaki kuwa yatima. Una mtoto yatima na wewe umebaki yatima kwa ajili yako na stress zako ambazo ulizifanya mzazi wako amelala mauti. Oh vijana, si tuwahurumie wakina mama jamani, angalau waendelee kukua sukuma sukuma kidogo tu, maana Mungu anahitaji kwamba mkae pamoja nao ili kusudi angalau waendelee kutusaidia, maana mama nyumbani na baba ni wa maana sana, na wakiwepo pale sasa mambo yako sawa. Kwa hivyo wapendwa, mnajua kuna kitu ambacho Biblia inasema. Wale vijana wetu huwa mnasoma shuleni. Kuna kitu ambacho Biblia inasema kwa ajili yenu vijana na vijana wa kiume na wa kike. Kile ambacho mnaweza mkakifanya. Na ningependa tusome fungu hilo ili kusudi wajue wanapokuwa shuleni wafanye nini. Katika kitabu cha Mithali 4 fungu lake la 13, msomaji.
4:13 Methali.
4:13 Mithali inasemaje?
Biblia inasema mkamate sana elimu,
Biblia inasema, anasema watoto wa kiume na wa kike mnapoenda shuleni kamata sana elimu,
usimwache aende zake,
usimwache aende zake,
mshike maana yeye ni uzima wako.
mshike maana yeye ni uzima wako. Unajua ndugu zangu wapendwa, mzazi anapokuwa amekupeleka shuleni ni kwamba anakutakia kwamba siku moja uendeshe kagari kako, siku moja ujenge nyumba yako nzuri, siku moja wewe binti utafutwe na mwanaume ambaye amesoma naye pia na uwezo, ili kusudi mkae katika maisha ya heri na ya fanaka, maisha ambayo yataleta matumaini kwa watoto wenu mtakaowazaa, watoto watakaowazaliwa wakiwa na baba na mama. Mwepukane na maswali ya kuulizwa nyumbani na watoto. Mtoto anakuuliza, hivi mimi naona wewe una baba ambaye ni babu, hivi mimi baba yangu ni nani? Sasa mwisho unashindwa utakachokieleza Kwa sababu ni kweli hata baba huyu hauwezi ukamsema kwa mtoto wako, maana alikuwa ni taberi, mlikutana mataberi wote wawili, mkadanganyana na mwisho mkaharibu mambo yenu akakuharibia usichana wako. Yawezekana ukabaki unataabika na kuhangaika, na yeye tena ameishia zake, hakikuona anakimbia na anajificha kabisa, kwa sababu ulikataa kushika elimu ambayo wazazi wako walikupeleka shuleni, ukaendelea kudanganywa na mandazi na vitu vingine ambavyo havina maana vya dunia ambavyo viliharibu maisha yako. Wapendwa msomaji, tuendelee kidogo, nataka kufunga kipindi, niliambiwa muda umeisha.
Kitabu Methali 4:13
Wewe soma fungu linalofuata, soma fungu la 14.
inasema, usiingie katika njia ya waovu,
Inasema, oh, watoto wetu msiingie katika njia ya waovu. Sasa hivi vijana wengi wamekuwa waovu, wasichana wengi wamekuwa waovu, na Biblia inasema usiingie katika njia ya waovu. Alafu
wala usitembee katika njia ya wabaya.
wala usitembee katika njia ya wabaya. Endelea msomaji.
Jiepushe nayo,
Jiepushe na hiyo njia,
usipite karibu nayo,
usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaenda zako.
igeukie mbali, ukaende zako.
Msomaji, tuendelee.
Maana hawalali
Maana hao watu waovu hawalali
isipokuwa wametenda madhara.
isipokuwa wametenda madhara. Tulia kidogo. Yaani ngoja nikwambie vijana, hata wale mnaosoma shuleni, wale vijana mnaosoma nao, kama unataka waone ni waovu, hawalali isipokuwa mpaka wamekuangusha wewe na wamekutendea madhara ambayo itakuwa yatakudhuru na kuangamiza maisha yako na kukuharibu ubinti wako, ukabaki kuwa sasa kama chokora katika matumaini yako, na umepoteza mambo mengi na mazuri, na mwisho sasa umebaki kuwa kama mke wa mtu yule ambaye ni mke ambaye ana mtoto lakini mtoto hana baba. Unabaki kutaabika, na sasa unakuwa ni mzigo wa mama yako. Mama anaendelea kutaabika na wewe unataabika na mtoto wako, kwa sababu ulikubali kujiingiza katika njia ya waovu na njia ya wabaya, wale ambao hawezi kulala mpaka watende madhara. Msomaji, naomba umalizie fungu linalofuata.
Inamalizia ikisema hivi,
Anasema,
maana wao hula mkate wa uovu,
maana wao hula mkate wa uovu,
nao hunywa divai ya jeuri.
nao hunywa divai ya jeuri. Elewa ndugu zangu, vile vimandasi ambavyo unanunuliwa pale unakula, ile unakula mkate wa uovu, na vitakusababishia utapata mimba ambayo si halali, maana unakula mandazi ya uovu ya danganya toto kwamba nakwambia mimi nakupenda, eti anakupenda kwa kukununulia andazi ya shilingi 5. Mimi nakupenda, amekupenda, amekununulia ndege. Yaani yeye anakununulia andazi ambalo limewekwa amira, kwanza ni shida unaweka mwilini, na anaendelea kukuongeza shida nyingine. Yaani anakuongeza shida juu ya shida akikudanganya kwamba anakupenda. Mwisho unajikuta mambo yako yanakuwa ya ovyo. Oh, ndugu zangu vijana, tufanye nini? Lakini kwa neema ya Yesu Kristo, wapendwa, na wasihi kwa jina la Yesu, mkimfanya Yesu kuwa kimbilio katika ujana, kama vile tunavyosoma, sitasoma lakini utasoma baadaye mwenyewe, tunavyosoma katika kile kitabu cha Mhubiri 12 ambaye anasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya na haijakaribia miaka ambayo utasema mimi sina furaha katika hiyo. Hilo ndilo jambo ambalo linaweza likakuokoa, likaokoa ninyi vijana, kumfanya Yesu kuwa kimbilio la maisha yenu, na hatimaye akawaandaa kujua mema na mabaya, na mwisho mkajitenga na mambo ya dunia na mkasimama imara kwa ajili ya kumtetea, na hatimaye mkawa faida katika family zenu, kwa wazazi wenu na hata watoto wenu mtakaowapata muweze kuwa faida kwao. Lakini kwa udanganyifu, ndugu zangu wapendwa, mnadanganywa mpaka mnaanza maisha vibaya, na mwisho mnapoteza matumaini ya family yenu ya baadaye ambayo mtaipata. Oh, ndugu zangu, Lakini kwa sababu neema bado ipo na Yesu anawahitaji, ndio maana tuko katika maeneo haya tukiwafundisha kila mtu apate dosi yake ya ugonjwa alionao wa kiroho, ili kusudi aweze kuwa na mabadiliko angalau kidogo, kama kuna mtu mwenye hekima na akili ambaye anaweza akasikiliza na kusikia kweli, hakika anaweza akapata mabadiliko. Je, anaweza watoto wake wanaweza akapata msaada hapa? Mwisho tuje tuufikie wokovu na uzima wa milele. Mungu wa mbinguni awabariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Naamini kwamba kesho tuko pamoja, tutakuja tuendelee kujifunza maneno haya ambayo hakika yanatusumbua katika familia. Na mimi naamini kwamba hakika, wapendwa watu wa Mungu, baada ya kukamilisha mkutano huu, kila mmoja atasema kweli, kama utakuwa umepata mabadiliko kweli, utaona mabadiliko kweli kweli, na hayo mabadiliko atakufanya uweze kuwa na matumaini katika maisha haya na hata katika maisha ya baadaye. Mungu wa mbinguni awabariki kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.
Amen.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu uliye unayetujali, Mungu unawajali watu wa Nyanchabo pamoja na watoto wao, ndio maana ukaruhusu mkutano huu kufanyika katika maeneo haya, ili kwamba kila mmoja ambaye anaweza akasikia, si kwa lazima bali kwa hiari yake, akufanye Yesu kuwa kimbilio, yeye pamoja na watoto wake na familia yake yote kwa ujumla, na uandae kuwa kundi zuri kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu wetu wa mbinguni, ni kweli watu wako wamekuwa watiifu na wasikilizaji. Tunaomba sasa maneno haya ambayo wanajifunza, Mungu wetu, yasirudi bure na yasipite bure, bali yapate kugusa kila mmoja na hatimaye yakae kwa kila mmoja wetu, na yatuandae zote kwa kundi zuri la kukulaki mbinguni unapokuja mara ya pili. Ni kweli Mungu wetu, watoto wetu sasa vijana wa kiume na wa kike wameharibika kabisa, na wamesababisha wazazi wengi wamelala mauti kwa sababu ya stresi. Lakini Baba, tunaomba, hatuna uwezo wa kuwarejesha watoto wetu, ila kwa neema yako ya pekee Mungu wetu unaweza ukawakusanya watoto wetu na ukawaleta kwako Yesu, na ukawafanya kuwa watoto watulivu, watoto wa maana, watoto watiifu pale ambapo atakapokubali kukutii. Na sisi wazazi tusaidie, Mungu wetu, tupe Roho Mtakatifu atuongoze, ili tuwaachilie watoto wetu wakufate, na hatimaye uwafundishe na kuwalea, uwashike na mkono na kuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Baba wa mbinguni, tenda hivyo kwa watu wa Nyanchabo. Mungu wa mbinguni, tenda hivyo kwa kila ile familia. Baba wa mbinguni, tenda vile hivyo kwa kila kijana ambaye yuko katika maeneo haya, na wale ambao wanasikiliza wakitembea barabarani, na wengine wakiwa katika biashara zao, ili kwamba Mungu hakika wapate kuwa na mabadiliko makubwa, na mabadiliko haya yalete matumaini katika familia zao. Asante Mungu kwa kuwa umetusikia, na asante kwa kutatenda liyo mapenzi yako, maana ndilo ombi na tumaini tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Tusemeje kwa kipindi? Tusemeje kwa kipindi?
Amina.
Tukaribishe JJ kwa wimbo. Saa hizo ningemuomba pastor akuje na mgeni kwa ajili ya kipindi cha afya.